Kwake aaminie. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo hakuna kutilia mashaka habari ya uwezo wa Yesu Kristo. Sawa ndugu? Unataka kupona, unataka kwenda mbinguni, unataka kuona uwezo wa Bwana, usichukie, usidharau, usitilie mashaka kazi hii aliyoifanya Mungu mwenyewe kwa kumtoa Yesu Kristo. Tena unaambiwa ni mwanae, ni mwanae, ni mwanae wa pekee, na tena ni wa uzao wa mwanamke, hana baba duniani. Akamtoa mwenyewe kule mbinguni akiwa mtoto wake kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Iweje leo wewe unadharau? Iweje leo unachukia? Iweje leo unakata tamaa? Iweje leo unatilia mashaka juu ya uweza kwake Bwana Yesu? Hakuna lisilowezekana. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kinachotakiwa tu ni kimoja tu, ni kumwambia Bwana Yesu, naomba unikumbuke. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba unikumbuke. Sema, unikumbuke katika mateso haya. Unikumbuke kupitia kwenye kazi yako ya msalabani. Unikumbuke kupitia kwenye damu yako inayonena mema. Sema, damu ya agano. Sema, Bwana Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Unikumbuke katika uweza wako. Unikumbuke katika uponyaji wako. Unikumbuke katika ulinzi wako. Unikumbuke katika mamlaka yako na nguvu zako na uweza wako. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema ukiweza, hapa sio habari ya kwamba kama naweza. Yesu ni muweza. Hebu sema Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wako watu ambao pia waliwahi kuomba Mungu awakumbuke. Wako watu mbalimbali ambao katika maisha yao walioishi duniani waliomba Mungu awakumbuke kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lazima ufike mahali uone kwamba hii hali hii inayonizingira hii, nimejaribu hivi sijaona, nimejaribu hivi sijaona, nimejaribu hivi sijaona, nimejaribu hivi. Hata kama umejaribu mara 6, iko mara ya 7. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 40 mstari wa 14. Aliomba akumbukwe. Kwa hiyo na Mungu amesema unikumbushe, njoo tuojiane, njoo ueleze mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Yusufu naye aliwahi kuomba akumbukwe, sura ile ya 40 mstari wa 14 Mwanzo, aliyepata naomba asome.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
Ila unikumbuke mimi
Ila wewe ndugu yangu ambaye Mungu amekujalia kutoka huko tuliko gerezani, unikumbuke mimi. Ehe.
utakapopata mema,
Utakapokuwa umeenda huko ukapata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ndugu yangu, ukanitaje kwa Farao ili niweze kutolewa gerezani.
ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni habari ya unabii. Huyu mtu amefungwa, yuko gereza, katika gereza la kawaida kabisa, lakini watu wawili wakaota ndoto, akawafasiria. Mmoja akamfasiria aliyo mema ya kwamba anarudi kule kule nyumbani kule kwa Farao, unakwenda kwa mfalme. Akamwambia, nakuomba sasa utakapoenda kule nyumbani kwa mfalme, na sisi hatuna mfalme mwingine, mfalme wetu kwa sasa ni Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele. Mwambie Bwana Yesu, naomba unikumbuke. Mwambie wewe ndiwe mfalme. Mwambie napitia mambo magumu makubwa, naomba unikumbuke. Kwa hiyo huyu Yusufu akamwambia yule ndugu yake, naomba unikumbuke utakapokwenda kwa mfalme, unitaje basi kule na mimi nipate nafasi ya kutoka gerezani. Inawezekana maisha yako ni kama vile uko gerezani, ingawa unatembea kwa kweli, unaingia na kutoka, unafanya shughuli zako, lakini kwa jinsi tatizo jinsi lilivyo, huna tofauti na mtu ambaye tatizo kwenye maisha yetu yanafanana kabisa kabisa na mtu ambaye yuko gerezani. Sasa huyu ndugu Yusufu yuko gerezani, akamwambia jamaa yake kwamba naomba utakapokwenda kwa mfalme unikumbuke. Hebu mwambie Bwana Yesu, naomba unikumbuke. Naomba unikumbuke. Mwambie sina mfalme mwingine, ni wewe tu uliye mfalme wangu, ni wewe tu uliye Asifiwe sana. Yuko mwingine ambaye aliomba akumbukwe. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Huyu anaitwa Ana, naye alikuwa kwenye matatizo mazito, lakini siku moja akamwambia Bwana, naomba unikumbuke. Ana, Samueli wa kwanza sura ile ya 10, sura ile ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 11. Hebu tusomea.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amin.
Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11. Inasema, naye huyo mwanamke
Naye huyo mwanamke Ana alikuwa na uchungu mkali moyoni mwake na rohoni mwake.
alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Endelea.
akamwomba Bwana,
Akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri au ahadi, akasema, Ee Bwana wa majeshi,
akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
ikiwa kweli mchana wa leo utaangalia matatizo haya yanayonitesa mimi na kunikumbuka, Bwana usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi Bwana nitakapokupa Bwana mtoto huyu awe mtumishi wako siku zote za maisha yake.
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Huwa.
Mpigie Yesu makofi na tosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tunataka tumwambie Bwana utukumbuke.
Yeah.
Sema Bwana unikumbuke. Bwana unikumbuke. Naye anasema nikumbushe, eleza mambo yako wewe upate haki yako. Kila jambo unaloliona limetaja kwenye Biblia kwa ajili ya maisha ya mwanadamu linakuhusu wewe, lakini utalipata kama utakaa vizuri, ukachukua hatua ya kumkumbusha Bwana, ukaondoa dharau mbele za Bwana Yesu, ukaondoa chuki mbele za Bwana Yesu, ukaondoa aliyoahidi Mungu ya kubariki wanadamu itakayokukosa. Ahadi zote za baraka za Bwana ataziamuru, zitakujia na kukupata. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. 16:28. Samsoni naye akapita kwenye matatizo, pengine yanafanana na ya kwako au hata yanafanana na ya kwangu. Tena huyu matatizo yake yalikuwa ni makubwa sana. Alianza akiwa ni mpakwa mafuta, mnaziri wa Bwana, mlokole, mtu ambaye anaona mpaka rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Samsoni
Ngapi? 16 20 na ngapi?
16:28.
Biblia inasema
Biblia inasema
kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28. Samsoni akamwita Bwana
Samsoni akapita kwenye matatizo makubwa, akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu basi na kuomba kwa mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya hawa maadui hawa kwa ajili ya macho yangu mawili, nikajilipizie kisasi juu ya mashetani, juu ya majini, juu ya nguvu zote za giza, nikalipize kisasi.
akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ukisoma habari za Samsoni kwako inakuwa kama hadithi, lakini kama ungelikuwa ndio wewe umepita kwenye hali kama ile, huyu bwana alikuwa kwenye hali ngumu sana. Alianza akiwa ni mlokole kabisa, mlokole anayenena kwa lugha, mlokole anayeamuru pepo, mlokole anayeweka mikono juu ya wagonjwa anapata afya, mlokole anayetenda miujiza katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Siku moja wale maadui wakamfungia, akaenda akalikamata lile geti lote, akalibeba yeye mwenyewe, akatupilia mbali kule mlimani. Na mara nyingi Mungu alitenda matendo makuu kupitia kwa maisha ya huyu Samsoni kwa nguvu kubwa na za kutisha. Lakini wakati fulani sasa, kwa sababu alikuwa sasa ameiacha amri ya Mungu, maadui wakamtia mikononi. Kuna nyakati fulani sisi pamoja na kama tumeokoka, tunaacha amri ya Mungu, tunaacha maagizo ya Mungu, maadui wanapata nafasi. Wanapopata nafasi wanatutia gerezani, wanaanza kututesa, na wakati mwingine wanatoboa mpaka macho. Ulikuwa na uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inasema kwamba haliwezi kutokea jambo lolote linalokuhusu wewe mtumishi wa Bwana na Bwana hasikufunulie. Lakini kama macho yamekushatobolewa huwezi kuona. Kuna macho ya aina mbili, kuna macho ya mwilini na kuna macho ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama macho ya rohoni yametobolewa tobolewa, hayaoni tena, nakwambia hutaona kitu mpaka urudi kwa Bwana. Mwambie Bwana, unikumbuke. Kumbuka nilivyotembea katika neema yako, kumbuka nilivyokesha usiku na mchana, kumbuka hata nilivyowahi kufunga siku 21, sikula chakula kizuri mchana na sikunywa hata maji kwa ajili ya kuliitia jina lako. Na sasa Bwana, niko mbele zako, naona bado kuna shida, naona bado kuna maadui wananiandama. Naomba Bwana unikumbuke katika uwezo wako, unikumbuke katika mamlaka yako, unikumbuke katika nguvu zako. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Samson naye akaomba akumbukwe, na kweli Mungu akamkumbuka. Sijaona hata mmoja aliyeomba kukumbukwa alafu hakukumbukwa. Maana hata Yusufu, ingawa yule jamaa alichelewa kumkumbuka, lakini baadaye alimkumbuka, akamtaja mbele ya Farao, mbele ya mfalme, na hatimaye akatolewa gerezani. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia naye akaomba akumbukwe. Yeremia 15 mstari wa 15. 15 15 Yeremia. Naomba tusome hapo. Wanaomba kukumbukwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mateso mbalimbali yanayoandama, na mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana yupo kwa ajili ya kutuponya nayo yote. Yeremia 15:15.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
E Bwana,
E Bwana,
unajua wewe, unikumbuke, unijulishe, ukanilipie kisasi juu yao wanaoniudhi.
unajua wewe, unikumbuke, unijulishe, ukanilipia kisasi juu ya hawa wanaoniudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, endelea kidogo.
Amen. Anasema hivi, anasema juu yao wanaoniudhi, usiniondoe kwa uvumilivu wako,
Usinifutilie mbali kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako
ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu.
nimelaumika, nimepatikana na mashutumu kwa ajili yako Bwana. Nilipookoka nimeacha kila kitu, watu wananiinukia, watu wananing'oa, watu wananidharau, mpaka watu wananiloga, mpaka watu wanatuma nguvu za giza za kuniangamiza. Ujue Bwana ni kwa ajili yako. Nao umesema ya kwamba anayewagusa nyinyi anagusa mboni ya jicho lako. Sasa Bwana naomba unikumbuke. Sasa Bwana naomba unirehemu. Naomba Bwana ukanitetee. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi naye akaomba akumbukwe. Zaburi 106 mstari wa 4. Hatuwezi kumaliza kuwataja watu wote waliomuomba Bwana wakumbuke.
Biblia inasema, E Bwana, unikumbuke mimi
Ehe. Bwana unikumbuke mimi kwa kibali ulio nacho wewe kwa ajili ya watu wako, unijulie Bwana kwa wokovu wako.
kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijulie kwa wokovu wako.
Bwana unikumbuke mimi kwa kibali ulichokitoa kwa ajili ya watu wako, ukanijilie unisaidie, maana kusema kweli sina Mungu mwingine, sina msaada mwingine, sina mahali pengine, ni kwako tu Bwana nimekuja, ni kwako tu Bwana nimekimbilia. Wewe ndiwe msaada wangu, wewe ndiwe ngome yangu, wewe ndiwe tegemeo langu. Bwana ninakuomba unikumbuke kwa kibali ulichokitoa kwa ajili ya watu wako. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ibada ya leo ni kumuomba Mungu atukumbuke. Hebu sema, Bwana unikumbuke. Bwana unikumbuke. Bwana naomba unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unikumbuke Bwana kama ulivyomkumbuka yule mwizi, yule tapeli, yule muhalifu ambaye kwa kweli mbele zako Bwana hakuwa amekuja kwako, lakini kwa unyenyekevu wake na unyoofu wa moyo, yeye hakudharau kazi ya msalaba, yeye hakuchukia kazi ya msalaba, yeye hakutukana, bali alijua hakika ya kwamba wewe Bwana ndiwe mwenye haki na haki inatawala kwako na haki inadumu milele na milele. Akasema, Bwana, haya yanayonipata ni kwa sababu ya matendo yangu, ni kwa sababu ya yote yaliyopita kwenye maisha yangu, lakini Bwana wewe hujafanya lolote lisilofaa, hujafanya lolote lisilofaa. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye uwezo. Hata kama nateseka bado wewe ni Bwana, hata kama nateseka bado wewe ni Mungu, hata kama nateseka bado wewe ni muweza. Sasa Bwana, ninasi neema na rehema zako, unikumbuke mchana wa leo, ukanifungue, ukaniweke huru, ukanipiganie. Simama kwa miguu yako sasa. Waimbaji njooni huku mbele. Najua katika ibada hii yuko mtu ambaye atajiachilia mbele za Bwana kuliko alivyowahi kujiachilia, na kwa namna hiyo Mungu atakwenda kukumbuka bila shaka. Kama alimkumbuka Ana aliyekuwa hana mtoto, ameteseka miaka nenda rudi na jambo hilo. Kama alimkumbuka Yusufu akamtoa gerezani kwa kuwatumia wale watumishi waliohusika. Kama alimkumbuka Daudi, kama alimkumbuka Yeremia, kama alimkumbuka Samsoni ambaye alikuwa ameacha amri ya Bwana hata kiasi cha kufungwa na maadui, hata kiasi cha kutobolewa macho, akamkumbuka, akampa nguvu kwa mara nyingine tena. Naamini mchana wa leo yuko mtu mmoja au zaidi ya mmoja ambaye atakwenda kujiachilia mbele za Bwana na kumwambia Bwana, unikumbuke. Waimbaji wako wapi? Waje kwa ajili ya wimbo wa kusifu, wa kuabudu, ili watu waweze kujiachilia mbele za Bwana. Namna moja ya kupokea kutoka kwa Bwana ni kujiachilia mwenyewe, ni kujiachilia mwenyewe, ni kujiachilia mwenyewe, ni kujiachilia mwenyewe.
Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana,
Funika macho yako, weka mikono yako juu. Funika macho yako, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu, fuata maelekezo.
Yesu yanawezekana, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote. Tunajua hivyo Bwana, umetuambia yote. Hey. Yesu kwa imani.
Yako mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana, paza sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajiachilia mbele zako sasa. Ninakuomba Bwana ukaangalie mateso haya yaliyoko katika maisha ya dada huyu. Baba, ninakusihi ukaangalie vifungo hivi, ukaangalie huzuni hizi, ukaangalie Bwana chochote ambacho kiko kwenye maisha ya mtu huyu, kwa jina la Yesu, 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 mtoe mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unatembea, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka pepo, toka nguvu za giza, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Peleka mbele kule, peleka mbele kule, peleka mbele kule, peleka mbele huko, kuna watumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto. Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke. Omba Bwana akukumbuke, omba Bwana akukumbuke, omba Bwana akukumbuke katika damu yake, katika ukombozi wake, katika uponyaji wake, katika uwezo wake, kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mchungaji Ruta, naomba saidia pale. Mchungaji, naomba saidia pale. Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichokufunga, chochote kinachokutesa, chochote kinachokuzuia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio. Katika jina.
Endelea kuomba, mwambie Bwana unikumbuke, mwambie Bwana unikumbuke, mwambie Bwana unifungue, mwambie Bwana unirehemu, mwambie Bwana unikumbuke, unikumbuke katika neema yako, katika rehema zako, katika wokovu wako, katika ukombozi wako, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Neema yako Bwana, katika jina la Yesu.
Utukumbuke.
Nguvu zote zinazoniandama kwa jina la Yesu, toka, achia, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Utukumbuke. Utukumbuke.
Bwana.